Alhamdulillah, Sheikh Abubakar Mtume Muhammad sallam, madama yeye ni Allah kamba daraja kuu, Allah kamba utukufu juu, na Allah anampenda kuliko viumbe yote duniani. Of course ni lazima Mungu atamba kitu ambaye special kwake.
Ndio.
Ni kiharaka nataja kifupi. Al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi amenukulu kwake Al-Hafidh bin Hajar na Al-Imam Al-Baihaqi na wengine. Anasema Imam Shafi'i, kila muujiza Allah anaamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila Mtume sallam anaamba Mtume, kila muujiza Allah ameamba manabii imepita muujiza. Maana muujiza kitu khawariq al-ada, kitu iko nje ya mazoea. Katika nabii ilikuwa muujiza, kwa wali wa Allah anaita karama.
Tayeb.
Sawa. Anasema Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, kila muujiza Allah ameamba manabii imetangulia kabla Mtume Muhammad sallam, lazima Mtume Muhammad sallam ameemba Mtume Muhammad muujiza kubwa kuliko nabii ile. Muulize Shafi'i mfano, Allah ameemba muujiza Sayyidina Musa alayhi salam, alikuwa amepiga fimbo yake bahari, bahari imepasuka, imegawanyika, imekuwa njiani barabara.
Imegawanyika. Ndio.
Sasa muujiza gani Allah ameemba Mtume Muhammad sallam inazidi ile muujiza ya Musa? Nasema inshiqaqul qamar, Allah subhanahu wa ta'ala amepasua mwezi kwake.
Aha. Amepasua mwezi.
Mtume siku moja akatoka akasema, nyinyi mmeamini Quraysh, mimi mtume. Naam, angalia, wameangalia nani mwezi umekatika upande mbili, wanaona hivi.
Mwezi. Ndio.
Sasa anamwambia mtu kupasua bahari ambayo yeye anaishi ardhi ni muujiza, maana yeye anaishi ardhi, lakini mtu Allah anafanya muujiza yeye ambasuliwa nani mwezi kipande mbili, hii muujiza kubwa kuliko hii. Wote muujiza, lakini hii zaidi zaidi.
Kweli. Lakini ile jua ndio.
Hata watu wazungu wanadai, sijui kweli, wameenda mwezi, wasema mwezi ni crack.
Inaonyesha athari. Aha.
Allahu aalam, wamefika hawajafika. Imam Shafi'i ameuliza haya, Allah Subhanahu ameomba Sayyidina Musa alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam amepiga ile fimbo ile kwa jiwe, imetoka maji. Asema Shafi'i imetoka maji katika vidole yake, mkono wake ni ablagh, ni mkubwa zaidi. Yuko hadithi Anas anasema tumesafiri siku moja katika vita, maji imepungua, hatuna maji, majeshi wote hamna maji. Umefika sehemu yuko maji kidogo tu, mtume kachukua ile maji, kachukua hivi maji, hata anasema kujaa hivi mkono mmoja ni iko tabu. Mtume kagauza hivi, anasema njooni wote uchukueni udhu, unachukueni maji ya kunywa. Anasema ma ay sahabi, namuona maji kutoka katika baina asabihi, kutoka katika baina ya vidole yake inatoka maji.
Allahu akbar.
Sasa Shafi anasema maji kutoka katika mkono, mifupa, nyama, ambayo sio kawaida hapa wamesema kupita maji, sio hapa imepita damu, sio maji.
Ndio.
Sasa Allah amemtolea kwa muujiza utukufu wa Mtume Muhammad sallam katika ile maji ni bora zaidi kuliko mtu kumpiga mawe, jiwe, kupiga fimbo katika ile jabali au imetoka maji.
Bahari.
Majabali ngapi inatoa maji?
Ni kweli.
Hii muujiza, lakini hii bora. Alafu Shafi'i wanasema vipi Allah Subhanahu wa ta'ala kamba Sayyidina Isa alayhi salam ilikuwa anahuisha maiti kwa idhni ya Allah kama Qur'ani imeweka wazi. Nasema haninul jid'i ablagh. So salam siku moja alikuwa anatoa khutba kwa juu ya vigogo ya vitende.
Okay.
Baada sahaba amemtengenezea mimbari, kahama kutoa kahama ilikuwa amehamia ile mimbari. Wasahabu wote Jabir anasema tumesikia ile ni gogo inalia inalia, mpaka anasema hadithi Bukhari Muslim, mpaka anasema mtu anasema kaja ananyamazisha, amenyamaza.
Gogo ile. Gogo inalia. Allahu akbar.
Yani kwa nini umenihama kwangu? Yani ana shauku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Ya mwisho Shafi'i ameuliza Allah ameimba muujiza Sayyidina Suleiman alayhi wa ala nabiyina salam ya ile asahab ilikuwa inambeba mawingu hivi, inambeba mpaka sehemu fulani, kama Qur'ani imeweka wazi.
Ndio.
Anasema alburaq ablagh, ile buraq ambaye Mtume ametoka Makka mpaka ameenda Baitul Maqdis Palestina, ametoka kule ameenda mpaka mbingu wa mwisho ndani ya usiku kama masaa 4 au saa 5.
Kabisa.
Ile ni muujiza Mtume sallam. Sasa muujiza Mtume sallam iko mengi sana, hatuwezi kuishi kwa hivi, lakini Mtume Muhammad sallam ana utukufu na Allah amempa utukufu, na muujiza hii yote nimetaja ambayo ina ushahidi hadithi sahihi kabisa.
Sawa sawa.
Wallahu a'lam. Naam.
Shukran sana Sheikh.